Kwa habari ya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, maandiko yanasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5:14. Huu ndio ujasiri tulionao kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake anafanya nini? Ina maana ikiwa mtu atamuomba Mungu akijua anasikilizwa, lakini kumbe hasikilizwi, unajua ni huzuni, eh? Unafanya maombi unajua Mungu anakusikiliza, lakini afanya nini? Aisee, ni huzuni sana. Kuomba kwetu ni lazima tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mtu yeyote ambaye anafanya maombi nje ya mapenzi ya Mungu hasikilizwi. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu maana yake, cha kwanza, una uhakika unasikilizwa, unapokelewa, lakini unahudumiwa. You are provided. Nje ya mapenzi ya Mungu, no provision, no answers. Yesu akasema, kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu. Yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Marko 3:35. Kitu kikubwa ambacho kinaweza kikakuunganisha wewe na Yesu, kikaufanya urafiki wenu kuwa maridadi, ni kujishughulisha na mambo ya ufalme. Yeye anasema, ndugu yangu ni nani? Rafiki yangu ni nani? Mtu wangu wa karibu ni nani? Mtumishi wangu ni nani? Je, ni yule anayehubiri Injili? Je, ni yule anayekaribisha watu kanisani? Je, ni yule anayenunua mabati kanisani? Je, ni yule anayefagia kanisani? Je, ni yupi huyo? Yeye anayeyafanya mapenzi ya Mungu ndio rafiki wa Yesu. Yeye anayejenga ufalme wa Mungu ndiye rafiki wa Yesu. Yeye anayefanya sawa sawa na anachotaka. Ebrania 4:16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Iko hivi, mimi na wewe tunahitaji kupata nguvu na access ya kumkaribia Mungu. Tunahitaji kupata kibali cha kumkaribia Mungu. Sio wote wanapata hicho kibali cha kumkaribia Mungu. Na hichi kibali tunakipata pale tunapoonekana kwamba sisi tu wajenzi wa ufalme wa Mungu. Yaani pale unapoonekana wewe upo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, mlango mbinguni uko wazi. Maana sio kila anayeita anaitikiwa. Sio kila anayebisha hodi anaitikiwa. Ni kwa kigezo hichi pekee unaweza ukamfanya Yesu kuwa rafiki yako. Unaweza ukamfanya Yesu kuwa Mungu wako, kuwa mwokozi wako. Yaani Yesu ni mwokozi kwa wale wanaookolewa. Wakishaokolewa wanakaa chini, wanajifunza Yesu aliyewaokoa amewaokoa kwa sababu zipi. Wakishazielewa hizo sababu, jambo moja watakuja kulikuta, iwe ni Marekani, iwe ni Ulaya, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Zimbabwe, iwe ni Sudani, iwe ni popote, iwe ni Pakistan, wote watajulishwa kwamba amewaokoa ili muyafanye mapenzi ya Mungu. Sasa huyu anayeyafanya mapenzi ya Mungu, haijalishi yuko kijijini, Haijalishi yuko mjini, haijalishi yuko kwenye nyumba nzuri, haijalishi anakaa nyumba sio nzuri, haijalishi amepanga, haijalishi anakaa kwenye nyumba yake, haijalishi anakaa porini, haijalishi anavaa nguo nzuri, haijalishi amesoma hajasoma, haijalishi ana hela haja hela, kama anayafanya mapenzi ya Mungu ni rafiki ya Mungu. Na kama hayafanyi mapenzi ya Mungu, elimu yake, fedha yake, kulala mahali pazuri, kula vizuri, kupendeza kwake, urembo wake, ndio kuendesha gari nzuri, sijui kuwa na kile na kile na kile na kile, hakumsaidii. Hawezi kuwa rafiki ya Mungu kwa sababu amesoma. Hawezi kuwa rafiki ya Mungu kwa sababu ana hela nyingi. Rafiki ya Mungu ni mmoja tu, anayeyafanya mapenzi ya nani? Biblia inasema chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Nitayahimiza hayo kwa wakati wake. Kitu kimoja kwa hizi zote wiki mbili, kila siku niombapo namwambia Mungu, mimi ni chipukizi lako, mimi ni kazi ya mikono yako mwenyewe, ili wewe upate kutukuzwa. Lazima ufike mahali ujue kwamba wewe ni chipukizi la Mungu. Wewe ni chipukizi la Mungu. Na kama wewe ni chipukizi la Mungu, lazima ujue wewe ni kazi ya Mungu. Na kwa sababu wewe ni kazi ya Mungu, kazi ya mikono yake, Mungu amekuleta duniani kwa kazi yake. Anasema ni ili yeye apate utukufu kupitia wewe chipukizi. Sema haleluya. Na unaziona faida. Yaani wewe ukishekua kwamba uko kwa ajili ya matumizi yake, wewe uko kwa ajili ya utukufu wake, kwamba wewe uko kwa ajili ya heshima yake, kwa ajili ya jina lake, inakuwa ni win-win situation. You benefit, he benefit. You gain, he gains. Unapata na yeye anapata. Unafanikiwa na yeye anafanya nini? Anafanikiwa. Kwa injili hii kama utabaki kuwa wa kawaida, basi nitaomba malaika kufukuze hapa uende ukasali mahali pengine. Kabisa. Sintataka mtu ambaye hataki kuwa vile Mungu anataka. Sasa wa nini? Chipukizi la Mungu ni huyo ambaye amemwandaa ili afanye kazi. Nimeshazungumza, sihitaji kuyarudia. Acha nikae hapa kwa habari ya mapenzi yake. Sasa nataka tujifunze mambo makubwa matano. Very, very important. Mambo mapana matano. Kwangu mimi nasema hizi ni funguo za kumfikia Mungu kwa haraka. These are the keys to reach heaven. Atamshangilia Mungu na kushuhudia wema wa Mungu hapa duniani. Ina maana amefika mbinguni. Amemfikia Mungu kwa haraka. Ina maana amepata majibu huyu mtu. Kuna mambo amefaidika. Kuna mambo amefaidika. Na kwa sababu kuna mambo amefaidika, huyu mwanadamu ana kitu cha kueleza wengine. Uliwezaje kumtafuta Mungu ukampata? Si ndo swali muhimu jamani hilo? Unawezaje kumtafuta Mungu ukampata? Ni njia zipi za kutumia kumtafuta Mungu hata ukampata kwa haraka? Maana yeye anasema wewe ni chipukizi lake, wewe ni kazi ya mikono yake, ili yeye atukuzwe. Alafu anasema mdogo atazaa nini? Elfu. Alafu anasema mnyonge atazaa mara elfu. Anasema mdogo anazaa elfu, sawa eh? Alafu Huyu mwingine anasema anazaa nini? Anakuwa taifa kubwa. Yaani iko hivi, unawezaje kumtafuta Mungu? Mungu akakupa faida mara 1000. Kile kimekaa vizuri, kile kimekaa vizuri, kile kinaenda, kile kinaenda, kile kinaenda, kile kinaenda, kile kinaenda. Yaani unafika mahali mtu akikwambia achana na Mungu, uko tayari upigane ngumi. Leo hii anaweza akatokea mwanaume anataka kumuoa mtu, akamwambia sasa sharti moja, inabidi uache kwenda kanisani kwenu, twende kanisani kwetu. Kwa sababu unataka ndoa, unaachana na nani? Na ile imani ambayo ina nguvu kuliko imani ya huyo bwana anayekuja kukuoa. Huyu anayeachana na hii imani hajakutana na faida. Ukikutana na faida huwezi kumwacha Mungu. Piga makofi namna hii. Wakati fulani Yesu akiwa anakwenda anahubiri Injili inawachanganya watu, watu wakaachana na Yesu. Tena wanafunzi wake, Biblia inasema wanafunzi wake wengi wakaachana naye, wasiambatane naye tena. Yesu akamuuliza Petro, na ninyi vipi? Mnataka kuniacha? Jamani, tulishie kuongea. Petro alisemaje? Twende wapi? Wewe una maneno ya nini? Ya uzima. Petro anakumbuka kabla hajaambatana na Yesu, Yesu alimfuata Petro baharini. Yesu ameingia baharini usiku kucha, amekesha anavua samaki, ametoka kapa. Asubuhi wanarudi, wako pembezoni mwa bahari, wanaweka weka nyavu vizuri. Mimi nimewahi kuvua, kwa hiyo naelewa. Wanatoa nyavu zile, wanaanza kuziandaandaa, wanaziwekaweka vizuri. Yesu anatokea. Sasa vipi, mmepata kitoweo? Sasa bwana mkubwa, mambo yamekuwa mbombo ngavu, tumegoma, imegoma leo. Sasa okay, hebu tupeni hapo upande wa kulia. Ilikuwa rahisi tu, tupeni hapo, hajawaambia twendeni. Yaani walikuwa wako pale pale, jirani pale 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 pale, kitu ambacho hakiwezekani. Kuvua inabidi uende ndani, ni safari ya masaa mawili matatu. Yesu anambia okay, hebu pandeni, hebu twendeni hapa hapa hapa, weka kulia hapo, weka nyavu, shusha nyavu. Wakashusha nyavu, gaba. Hey, hebu vuta. Wanavuta hivi. Biblia inasema misamaki mikubwa mikubwa ilikuwa 153. Wakawa wengi. Petro alipoona vile akapiga magoti akasujudu akasema, hakika wewe ni mtakatifu wa Mungu. Wewe mtakatifu. Sasa Yesu anakuja anaambia okay, Petro unasemaje? Sasa wewe nimewahi kuona maajabu, samaki tulivua usiku kucha imegoma asubuhi. Unajua asubuhi sio wakati wa kuvuaga samaki baharini. Wewe umetuambia tukavue samaki muda ambao sio wa kuvua samaki, tukafanikiwa tena, tukafanikiwa sana. Niende wapi bwana? Nimeshuhudia maajabu. Iko hivi, kama hujawahi kutendewa na Mungu unaweza kuachana na Filipo. Unaweza kwani Filipo kitu gani? Fresh, kaa zako nyumbani. Wewe wacha wale ambao wana nia, wanamtafuta Mungu kwa dhati, acha wakutane na nani? Na Mungu. Utakuja kutuona tu baada ya miaka miwili mitatu tunapishana tu hapo, tunafungua vioo vyetu kwenye magari, tunakwambia haleluya. Unaona umefubaa, umepauka huko barabarani, huko ueleweki. Mwambie jirani yako, ukijichetua tu tunakuacha barabarani, hatukupakia hata kwenye magari yetu. Maana tunajua una nuksi na mibalaa na minajisi ya kila namna. Kuna watu hawatakuja hapa, wamekuja kuja, kuna wakiona kuna mambo ya ujenzi wanakaa wapi? Sasa kuna mambo ya ujenzi sasa hapa we kaa nyumbani. Tena kwa jina la Yesu kaa wapi? Nyumbani. Kwa jina la Yesu kaa wapi? Nyumbani. Hatuhitaji watu hao namna hii wanaotaka vitu wanasema ukiona shilingi inafanya nini, meli inaelea inafanya nini? Yaani unaona raha kupanda tu, kuna kujenga hiyo meli. Acha tujifunze haya mambo. Ukiona Filipo ameamua kusacrifice kufanya huu utumishi, hajui anakula nini na familia yake, hajui itakuwa kuwaje kesho, lakini yuko tu anasema Bwana, wewe ni Bwana, hakuna mfadhili yoyote isipokuwa Yesu mwenyewe. Hivi unafikiri ni rahisi?
Wewe, kuna kitu nimekiona kwa Mungu. Sio rahisi. Kama nisingeona nisingethubutu kusema jamani niko Moshono njooni. Ni ngumu. Ngoma iko hapo. Namba moja ni ibada halisi. Na namba mbili ni dhabihu ya kisadaka. I will teach you. Na namba tatu naweza nikasema ni moyo wa kuipamba madhabahu ya Mungu. Nitafafanua. Na namba nne ni huduma ya kuwaleta wenye dhambi kwa Yesu. Na namba tano ni utumishi mbele za Mungu. Kila mtu lazima atambue Mungu anapenda mtu anayejua kufanya ibada kweli kweli. Ibada ya maana inamvuta Mungu kwenye maisha ya mtu. Lakini zaidi sana huyu mtu akiishi maisha ya kujidhabihu, sio kutoa sadaka, maisha ya kujidhabihu. Yale maisha yanashawishi sana mbingu. Leo nitawafundisha vitu. Maisha ya kujidhabihu yanashawishi sana Mungu. Yaani sadaka zako ni muhimu sana. Lakini moyo wa kuipendezesha nyumba ya Mungu, I say, Mungu anahitaji apate watu watakaojali madhabahu yake, wakaipendezesha ikawaka na kupendeza. Hawa watu wenye moyo wa kufanya hili tukio, I say, wanafika mbinguni haraka sana. Lakini kuna kingine hapa. Kazi kubwa ambayo Yesu alikuja kuifanya huku duniani ni kuokoa, kutafuta na kuokoa watu wenye dhambi. Nimeona wakati fulani mnawaalika watu waliookoka waje kanisani, waalikeni, lakini nguvu kubwa lazima muwekeze kwa wenye dhambi. Mtu yeyote ambaye ana huduma hii, kanisa lolote ambalo linawekeza nguvu kwenye huduma hii, Mungu anashuka na utukufu wake kubariki watu mahali hapo. Kanisa lolote ambalo waumini wanabaki idadi ile ile miaka na miaka, hawatakaa waone baraka za Mungu. Kwa nini? Hawajui funguo ipi ya kuingilia mbinguni. We chunguza na ufuatilie kanisa lolote ambalo halivutii, madhabahu haipendezi, alafu watu wachovu wako wale wale miaka yote, alafu na kingine hapa nini, utumishi, watu hawafanyi utumishi. Yani huwezi kukuta waimbaji wanajitoa, huwezi kukuta siku na watu gani wanajitoa, huwezi kukuta watu gani wanafanya nini. Mahali hapo nakwambia ni pakame. Pakame. Sihitaji hiyo mahali pawe hapa. Hapa mahali panatakiwa pawe ni chemchemi ya neema na baraka kila itwapo leo. Hapa mahali ni lazima pawe na ibada ya kweli. Yaani hapa feki ibada hairuhusiwi hata mara moja. Sema amen. Hebu piga makofi kwa jina la Yesu. Biblia inasema saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo Baba imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ibada halisi naifafanusha. Watu halisi ndio hufanya ibada halisi. Yaani ibada yenyewe ya Mungu ni halisi. Ila Mungu ana kazi ya kutafuta watu walio halisi ili waje wamfanyie ibada halisi. Ibada ya kweli ni ibada inayofanywa na watakatifu wa Mungu, sio wenye dhambi.
Biblia inasema mwenye dhambi hatamuona Mungu. Anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Ina maana ibada halisi, ibada ya kweli inafanywa na watu wenye moyo safi, watu wenye macho safi, watu wenye mikono safi, watu wenye miili safi, watu wenye nini? Wenye midomo safi, watu wenye mioyo safi. Hawa ndio wanaweza kumfanyia Mungu ibada. Watu wanaoacha maisha ya dhambi na kuamua kuishi maisha pamoja na Bwana, hawa wana ibada na Mungu. Yaani mtu ambaye bado anaendelea kuishi maisha ya dhambi hana ibada. Hata akienda kanisani kufanya ibada hana nini? Hana ibada. Biblia inasema nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu, roho iliyotubu na kunyenyekea. Ina maana kama mwanadamu hana roho yenye toba, hana ibada huyu mtu. Kama mwanadamu hana moyo wenye toba, hana ibada. Ibada ni kwa ajili ya watu wenye moyo wa toba. Ibada ni kwa ajili ya watu wanyenyekevu. Mtu mwenye kiburi, ibada na yeye vinatengana. Ibada haimkubali mtu mwenye majivuno, mtu mwenye jeuri. Kaini na Habili ndugu yake wote walienda kufanya ibada, lakini kuna mmoja alionekana na ibada halisi, mwingine alionekana na ibada feki. Kama hivi mmetokea uweponi mwa Mungu, yeye ndo anajua nani ana ibada hapa. Lakini kwa mwalimu wa neno la Mungu, yeye ambaye anamjua Mungu tayari, kwa kukutazama na kuangalia mwenendo wako na kuangalia namna unavyokuwa kwenye ibada, anaweza kujua huyu ana ibada, huyu ana ibada. Imagine wameingia wawili kufanya ibada, alafu Mungu anasema nimekukubalia wewe, alafu pale pale anasema nimekukataa wewe. Kwa nini huyu akataliwe na ameenda uweponi mwa Mungu? Na sio kwamba hajatubu dhambi zake mule ndani, katubu, ila Mungu anaangalia moyo. Huyu amekuja kanisani kutubu, lakini hana mpango na mimi. Watu wasio haki, watu wenye makosa makosa mengi, watu wenye mizaa mizaa mingi, hawana ibada mbele za Mungu. Zaburi ya kwanza inasema watu wasio haki. Mtu anavuta bangi na kunywa pombe bado. Mwingine saizi asubuhi ameamka kwenye kifua cha kahaba. Mwingine kahaba ameamka kwenye kifua cha mwanaume. Hakuna ndoa. Huyo kaingia wapi? Kanisani kufanya ibada. Hebu angalia jirani yako. Mwambie, hebu geukia jirani yako. Cheki. Mwambie vipi? Hamna ibada hapo. Hamna. Sana sana utakachohitaji, Mungu we, nisamee nisirudie ile wiki. Watu wenye kufuata sheria zake, amri zake na hukumu zake na kuzifuata, hawa ndio watu wana nafasi ya kumfanyia Mungu ibada. Kama anavyosema Zaburi ya kwanza 2, anasema bali sheria ya Bwana ndio impendezayo na sheria yake uitafakari usiku na mchana. Mtu ambaye anawaza, anakaa, anawaza mambo ya Mungu, hivi wapi nafanya vizuri, hivi wapi nimekosea, ili aweze kujirekebisha. Hivi kipi nakifuata, kipi sikifuate, kipi nakifanya, kipi sikifanyi. Hapo mahali hapo, huyo mtu wa aina hiyo, huyo ana ibada. Ila mtu asiyejali sheria za Mungu, amri za Mungu, Wakati Yesu alishasema kitabu cha Yohana 14 mstari wa 21 na mstari wa 23, anasema yeye mwenye kunipenda ni yule mwenye kuzishika amri zangu. Zaburi ya kwanza 2 nasema yeye ambaye anakesha usiku na mchana akitafakari sheria ya Mungu, amri ya Mungu, huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya nini? Vya maji. Anasema uzaao matunda yake kwa majira yake. Anasema wala jani lake halinyauki. Ndio maana nimeanza na ile habari ile, sababu tatu zinazosababisha watu kuanguka. Watu wengi wameanguka. Yaani wako hivi, wanatembea hivi, wako wapi? Chini. Huwezi ukamwona Mungu kama wewe unajichanganya kwenye maisha yako wewe ulokole. Kama kuna maisha nimemwambia Mungu nitanyooka 100% hivi, ni maisha ndani ya CCG. Hey. Haya. Saizi hata mke wangu akiniambia, baba njoo nisaidie kuosha vyombo, huyo. Baba nisaidie kudeki. Narudia tena, bila ibada ya kweli huwezi kumuona nini? Kuna mtu ana ibada ya kweli wiki ya kwanza na ya pili, ana halisi kanyooka hivi. Ikifika wiki ya tatu inarudi ibada inakuwa feki. Kishajichanganya. Sasa ukishajichanganya, listen to me. Yaani kile kitendo tu cha kujichanganya, Mungu anakuangalia hivi. Mungu wakati anakwenda kuwashughulikia wana wa Israeli, ukisoma kile kitabu cha Hesabu 13, Mungu aliposema sasa nimeamua, nimekasirika, Musa akapiga magoti kalia, sawa, nimekusikia, nimesamehe, ila adhabu yangu iko pale pale. Badala ya siku 40 kuitumia kwenda kwenye ile nchi, mtatumia miaka mingapi? Miaka 40. Ya kwanza. Pili, mtafanya nini bwana? Mtafia njiani. Okay. Ila ukifuatilia vizuri, Biblia inasema mbona nimewavumilia mara hizi zote 10? Ina maana ya kwanza kaacha, ya pili kaacha, ya tatu kaacha, kakaa kimya tu, ya nne kaacha. Zilipofika mara ya 10, kikombe kimefanya nini? Kimejaa. Hapana. Hebu nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu. Yaani unajua kujichanganya kwingi, Mungu akifika mahali amekasirika kabisa, unapigwa miaka 20. Hii miaka 20 hata umtafute Mungu namna gani, hata utubu namna gani, hasikii mpaka miaka 20 ipite. Hapana. Yeah. No, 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 no. Mwingine atasema unajua Mungu ni wa rehema. Ni kweli wa rehema. Sasa ndio unamkosea kimakusudi. Biblia inasema nini hutokea palipo na ibada ya kweli? Kuna siku nitakuja kufundisha tu kitu kinachoitwa ibada. Mungu humwaga roho yake na kuwajaza watu nguvu. Ibada halisi inaleta nguvu ya Mungu. Ukitaka kubeba upako lazima uwe halisi kwenye ibada. Upako unaletwa na Mungu mwenyewe. Kitu cha pili, kwenye ibada ya kweli, mtu yeyote mwenye ibada ya kweli anapata majibu. Yaani ukiwa na ibada halisi unapata nini? Majibu. Hakuna ibada halisi hamna majibu. Sasa mimi najitahidi kwenda kanisani, enda kanisani lakini sioni Mungu akijibu. Ngoma ni ibada, namba moja ibada. Kagua ibada yako. Huwezi kuielewa ibada nzuri inafanywaje mpaka ufundishwe. Marafiki ambao hawana maana, achana nao.
Rafiki ambaye ukikaa naye dakika mbili tatu ushatenda dhambi, wa nini huyo? Ndugu yeyote ambaye unajua ukikaa naye dakika mbili tatu ushatenda dhambi, achana naye. Yesu anasema ndugu yangu na kaka yangu na dada yangu na umbu langu ni yule anayeyafanya mapenzi ya Baba. Kama hayafanyi mapenzi ya Baba, siwezi kukaa naye jirani namna hii. Sema yeye. Usiweke ukaribu na mtu yeyote ambaye hafanyi mapenzi ya Mungu, anawaza dhambi, anawaza dhambi, anawaza dhambi, atakunajisi.